Ati Akothee ameshika Nuru. Na Nuru tumeshinda naye hapa Jacaranda.
Nuru Okanga anadanganya. Ako hapa anaendesha pikipiki ya empowerment.
Ati Akothee ameshika Nuru. Na Nuru tumeshinda naye hapa Jacaranda. Nuru tumeshinda naye hapa Jacaranda toka asubuhi hadi jioni. Akothee, mahali huko toka Mombasa kuja ushika waumba wawili. Hii ni ujinga. Uwezi cheza na jina ya mtu, uwezi troll jina ya mtu. Songa kuja hapa seme ni Nuru alishikwa saa ngapi? Na polisi gani alishika Nuru Okanga? Wakuja hapa waseme. Ana kwa majina naitwa Oria Tibim. Mimi niko position strong. 10 bila break mimi sijui. Nataka kusema hivi. Kuna hii jambo, kuna hii mambo yenye mayouth wamezoea sana. Na hii kitu nataka kukataza hapa. Nataka kukataza nikiwa hapa Jacaranda. One, nataka kusema hivi. Akothee ako na haki yake. Yeye kama boss lady, yeye kama musician, kufanya nini? Kufanya kila kitu yenye nataka, kudress venye anataka. So niliona waumbwa wengine wanasema ya kwamba Akothee ana adabu, eti Akothee anafaa kuvaa vizuri, avae vizuri, kwani wewe unatakanga Akothee? Si tunataka kusema hivi ya kwamba before you talked or before you address Akothee the boss lady, look at yourself.
Yes.
Kwanza nyoa ndio uongee na Akothee.
Nyoa hizo ndevu.
Kwanza angalia sura yako ndio uongee na Akothee. Naona maumbo wengine wanasema ati Akothee ameshika Nuru. Na Nuru tumeshinda naye hapa Jacaranda. Nuru tumeshinda naye hapa Jacaranda toka asubuhi hadi jioni. Alikuwa tu hapa akiendesha pikipiki yake ya loan. Then munakuja hapa munaanza kusema eti Akothee ameshika Nuru.
Uongo.
Hii mambo ya kuharibia watu jina tutaki kwa social media na tunakataa. Na hii tunasema without any fear of contradiction. Akothee anafaa kupewa heshima ya kipekee.
Independent lady.
Unasikia? That is an independent lady. That is a woman with integrity, a woman with PhDs, a woman with diplomas. Then umbwa wa class 8 anakuja anaanza kusema wa class 2, term 2, drop out class 1. Then anakuja kusema ya kwamba hey, Akothee amemshika. Akothee hajashika mtu. Akothee kuna mtu Akothee alishika. Na Songa Songa na Nuru Okanga wanafaa sasa kushikwa real. Ndio wajue kuchezea jina mtu sio kitu mzuri. So Akothee, mahali huko toka Mombasa kuja ushika waumba wawili. Hii ni ujinga. Uwezi cheza na jina ya mtu, uwezi troll jina ya mtu. Akothee kupigiwa simu, Akothee anashangaa mimi nimeshika nani? Yeye hata haja order for arrest. Yeye hata hajaenda hata kustaki mtu yote. Then muna troll jina yake. Then kuna mtu anashikwanga 3 minutes. No, kumbe Nuru hajasoma kweli. Eti anashikwa then wanasema ameshikwa, then after 3 minutes then unasikia I'm now out my fans. Akothee sasa kuja ushike huyu mtu real. Hakuna, hizi ni ujinga tunakataa. Huwezi cheza na jina ya mtu, hauwezi. Then anasema eti kama Akothee ako na nyege, Akothee eti anafaa Akothee ati anaweza nini Akothee na chupa. Hizi ni ujinga. Hizi ni ujinga. Kama ushawahi tamani Akothee, kama ushawahi katia Akothee akakukataa, then pack and go, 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 go. Kwao ni huko anasema Itungu, Itumbulu, ende Itumbulu. Enda Matungu. Ah, ni watu wanatusumbua. Eti sasa Nuru pia ni Mkenya. Imagine uko una Nuru kwa Kenya moja, mtu kama huyu. Songa Songa ni ule anakuja. Ah, ni watu wanafaa kushikwa wachapwe. Vitu kama hizi hatutakubali. Kuharibia watu jina kwa social media hatutakubali. Akothee, hao watu wanakuanga hapa Jacaranda, kuja washike. Hakuna mahali wanaendanga, ni hapa tu, wako hapa. Walisema umewashika. Walisema umeshika Nuru na hujashika Nuru. Nuru tulishinda naye hapa. Then anatumiwa pesa na mafans. Then wanamwambia Nuru Okanga sorry, sorry. Nuru Okanga pia kuna mafans fala sana. Yaani mtu hajashikwa. Mtu hajashikwa. Then wewe unakuja unaambia watu umeshikwa. Sasa hao watu wanafaa kushikwa vizuri. Ndio ikuwe lesson, ikuwe funzo kwa mtu yeyote mwenye atafanya ujinga kama hizo. Songa kuja hapa seme ni Nuru alishikwa saa ngapi? Na polisi gani alishika Nuru Okanga? Wakuja hapa waseme. Polisi gani alishika Okanga na nani alituma hiyo polisi? Na walikuwa na arresting warrant. Na Nuru alishikwa saa ngapi na Nuru tulikuwa naye kwa hapa kwa pool? Alishikwa saa ngapi? So Madam Akothee, hao watu kuja tu hapa Jacaranda tutawapatia for free. Washikwe, wapelekwe social, wachapwe matako viboko. Wachapwe matako viboko. Hiyo ndio kitu tunakataa. Na tutakubali mtu kuharibia mtu mwingine jina.
Akothee ni mtu mwenye ako na watoto. Akothee ni mtu anaangaliwa na society. Akothee ako na haja, my dress my choice. Akipenda hata tembee uchi, ukipenda enda milimani loko. Hata tuko na kahawa loko. Ukipenda enda huko.
Hakuna ruhusa ya kuvaa uchi.
Ako na ruhusa ya kuvaa. Hata we Masai mnatembeanga na suka pekee. Kwa nini tujai sema mnavaa vibaya? Masai mnatembeanga na rungu na suka, na hiyo ndani ya hiyo suka mnakuanga na hii manjulus.
Ni right yetu.
Kwa nini? Ni right yenu, si ndio?
Ni right yetu.
Sasa Akothee pia kuna right ya kuvaa venye anataka.
Mapacha.
Kwa nini wewe uliona hiyo mapaja? Kwa sababu uliangalia. Kwa nini ulikuwa unaangalia? Wewe ndio unafaa kushikwa.
Sio ni kitu ya kuona.
Wewe ndio kwa nini sasa kwa nini wengine wanaongelea vibaya?
Si amekuja na bila.
Akothee next time kuja bila chupi.
Wacha.
Kuja bila chupi.
Wacha.
Tu sasa naona watu wako na uzoefu ya kudis Akothee, wako na uzoefu ya kutusi Akothee. So mimi kama Oria Tibim nasema Akothee, hao watu walisema umewashika na hujawashika. So kuja uwashike, watumie pesa vizuri. Juu wanasema umewashika na hujawashika. Hii mambo ya kutroll wasanii wetu, hii mambo ya kutroll watu ovyo ovyo kwa social media tunakataa. Tunasema Akothee akuje ashike hao watu wenye walisema ashike. Nuru Okanga lazima ashikwe.
Ako hapa.
Juu anadanganya, anadanganya.
Ako hapa.
Si yako hapa, wewe uliona akishikwa?
Nuru Okanga. Ako na pikipiki hapa ya ile alitoa.
Masai adanganyangi. Uliona Nuru akishikwa?
Ako hapa.
Alishikwa.
Na nani?
Bas.
Nani alishika?
So evidence ni mingi.
Ako hapa.
Nuru Okanga alishikwa.
Na wapi?
Nuru Okanga alishikwa.
Anakula mchele hapa.
So hiyo siku alikuwa anakula madondo hapa.
Nuru Okanga hajashikwa.
So tunasema hivi, Nuru Okanga alisema ameshikwa na hajashikwa.
Hajashikwa.
Sisi ni wanabunge hapa tumesema lazima ashikwe sasa na chapwe viboko mingi.
Wacha uongo Nuru Okanga, uko Jacaranda unaendesha pikipiki hapa.
Si anaendesha pikipiki hapa.
Unaendesha pikipiki Nuru
Kujia Nuru.
Pikipiki alone.
Ile pikipiki ya
Okanga.
Pikipiki alone.
empowerment.
Wewe Nuru Okanga
Ni empowerment. Ile
Mbao ile ya kukimbia
wewe.
pikipiki ya empowerment.
mbao.
Wacha kudanganya ndio ukule pesa za Akothee.
Ile pikipiki ya State House.
Nuru Okanga hajashikwa, ako hapa Jacaranda anaendesha nduthi akibeba kwanza ni alone.
Jacaranda.
Si alone, ni empowerment.
Ameshindwa kulipa.
Ile ya Ruto.
Ameshindwa kulipa.
Empowerment ya Ruto.
Ile ya Ruto.
Wewe.
Pikipiki ya empowerment ya Ruto ndiye anaendesha hapa.
Hiyo ni hiyo pikipiki yako naye.
Then anasema eti alishikwa.
Ati ameshikwa.
So tunakataa hizo ujinga.
Ameshikwa nani?
Yes.
Kwani wameshika kivuli yake?
Next time ukiwahi chezea jina ya mtu sasa utashikwa real.
Hey. Heshimu Akothee.
Songa songa kwa hapa lazima chapwe viboko.
Yes.
Sasa hii tunamaliza kuongea hapa tunachapa Songa Songa.
Yes.
Atuambie kwa nini alidanganya Wakenya.
Yeah.
Na yeye ni mtu anaaminika.
Umedanganya.
Huyu naye,
Hatutaki.
Songa Songa ni mtu ako na jina na anadanganya eti Nuru Okanga ameshikwa.
huyo Songa Songa alikula mchele.
Nuru hajashikwa.
Lazima tuwachape na tuwakataze kucheza na jina ya Boss Lady Akothee.
Huyu hajashikwa.
Asanteni sana.
Yes, haujashikwa Nuru.
Basi kwa majina ni Luko Lomelo kwa huyu Nuru Okanga anadanganya. Ako hapa anaendesha pikipiki ya empowerment. Ukweli ni kuwa hajashikwa na huyu mama ambaye alitusi anaitwa Akothee. Huyu Akothee amesemekana ati ako na right yake ya kukaa free. Sasa yeye aende na machupi. Kazi yake sasa atakuwa akienda kwa mikutano na machupi. Hiyo ndio kazi tumepea huyo mama atembee na machupi. We tembea na machupi zako na uko free kutembea na hiyo machupi. Hiyo ni right yako. Na hata mimi nilifurahia hiyo vile niliona. Juu sijawahi ona Mjaluo anakaa na mapacha free. Unajua mama alikuwa anakaa free free tu hivyo. Aki ningekuwa hapo karibu ningesikia sasa mzuri zaidi.